Furahi na anaondoka na furaha. Kwangu mimi naondoka nikiwa na furaha, hata kama nimepoteza sauti, lakini kwangu mimi nimefurahi, siku imeenda vizuri, na naamini kwamba nikifika nyumbani salama, nikiamka salama, hakuna siku bora ndani ya mwaka huu 2023 kama siku ya leo.
Godi, raha zilikuwa kiasi hicho mpaka sauti imekatika kabisa,
Kaka, raha ni nyingi.
au zile shibobu za skudu zile?
Raha. Kwanza fikiria namna ambavyo tamasha lilianza asubuhi. Dakota de la Vida kafanya kazi kubwa mno, namna ambavyo alikuwa anatulazimia, yaani anavyo vile anavyoendesha tamasha, tunashangilia vibe mwanzo mwisho, lakini DJ LB alikuwa yuko vizuri. Kwa hiyo sauti imeondoka kwenye nyingi, lakini sauti kukata eneo gani sasa? Unajua kwa nini sauti imekatika? Sauti imekatika muda ambao vile vishibobu vinapigwa, ule muda ambao unaona Max Nzengeli ana balaa zito, pale ndo sauti ilikuwa inaanza kukatika, manake kila kinachofanywa.
Ndio nilikuwa nakuja huko sasa.
Eh bwana, sijai kuona kocha ana roho mbaya kama Gamondi.
Umesema
Huyu ni adui wa makocha wote waliopo sasa hivi Tanzania.
Gamondi huyo,
Bora Profesa Nabi alikuwa na huruma. Kocha ana siku 12 tu, anajua kwamba tayari ana vikosi viwili, kipindi cha kwanza kikosi kingine, kipindi cha pili kikosi kingine, alafu huoni pengo, sio mchezo ujue.
alafu moto huo.
Huyu Gamondi ana roho mbaya, atakuja kuua watu.
Tuzungumzie kwa wachezaji kama Fiston Mayele, Juma Shabani, Yannick Bangala ambao walikuwa ni waandamizi kwenye timu yenu msimu uliopita. Vipi, umeona pengo lolote?
Bado kwangu bado naweza kusema kama sina pengo lolote. Nikiangalia kwa nafasi ya fullback wa kulia kwa Juma Shaban, Kibwana bado yuko vizuri kwenye performance kubwa, na nafasi namba 2 kwanza fullback ya kulia yule yao ndo alivyoingia ndo balaa kabisa, yani yule ndo amenikausha sauti sio.
Kibabage. Ndio. Yao.
Kwa hiyo kwenye nafasi ya Juma Shabani mimi nishamsahau na tumeshamalizana hapa. Kwenye eneo la Fiston Kalala Mayele, Kennedy Musonda alivyosogezwa pale juu, umeona goli alilofunga. Halijawahi kufungwa goli lile kwenye uwanja huu. Sijui kama mnatambua hilo. Mpira wa chop nje ya 18 chuma inaingia. Goli bora kabisa tumelishuhudia leo hapa. Kwa hiyo kwangu Kennedy Musonda akicheza nafasi ya striker, nadhani tutakuwa na msimu bora kwa Kennedy Musonda. Kama kule kaondoka Power Dynamo, kacheza kwa nusu msimu, kafunga goli 11 na assist 4. Ina maana akipewa msimu mzima akiwa kama top striker kwenye timu yetu, nadhani atafunga zaidi ya goli ambazo Mayele amewahi kufunga kwa msimu mmoja. Kwa hiyo mimi mategemeo yangu kwa namna ambavyo namuona Musonda alivyo mjanja mjanja, mwepesi, ana uwezo wa kukimbia mabeki. Musonda ana uwezo wa kufikisha hata goli 22 kwa msimu kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Godi, story kubwa imekuwa ya Max, ni kama amewashangaza watu wengi hivi leo.
Kaka, kuna balaa lingine leo alijacheza pale. Zizu Pakamu. Huyo naye ukimuona anaitwa Zizu Pakamu.
Ushaanza kumuita Zizu. Sio Uzoa.
Mimi yule kwangu ni Zizou Zidane, fundi wa mpira. Ukimuona huyo, huyu Max pia unaweza kaanza kusahau, lakini kiufupi kwamba usajili wetu tuliofanya hakuna hata mmoja aliyetuangusha.
Bwana, Ally Kamwe imetoa tangazo rasmi kuanzia leo Mkude hatupaswi kumuita nungunungu, ni homeboy.
Wote wamefanya vizuri. Yes. Yes, ni homeboy.
Hawezi kutumia jina la mnyama pale.
Mimi kwangu yule ni homeboy kweli.
Mambo yake sasa hivi homeboy pale uwanjani.